Hiyo dini itatoa maovu yote. Yaani mtu akisimama hivi akikuangalia hivi anajua lini umezini, akikuangalia hivi anajua lini wewe umetoka kuiba, akikuangalia hivi anajua kabisa wewe ni mpokea rushwa, akikuangalia hivi anajua wewe unaendaga kwa waganga. Hiyo dini ya Manovas itakuja kutoa yote yaliyo machafu ambayo watu huwa wanayafanya. Kwa hapa Tanzania nimekwambia, namuona mtu anaitwa Chionda atapewa neema na Mungu aliyeniotesha maono haya. Atakuwa akimwangalia tu mtu hivi anajua huyu nabii wa uongo, akimwangalia tu mtu hivi anajua huyu ana uchafu moja mbili tatu. Kwa hiyo dini ya Manovas itaibuka, na hiyo dini ikiibuka, kuna watu wanapewa neema, kuna watu wanapewa neema, kuna watu wanapewa nguvu, bado wanatengenezwa na Mungu. Ndivyo Mungu ameniambia, si mbali, mtakwenda kuona, mtakwenda kuona. Na huu ndio unaweza ukawa ni unabii ambao ni unatisha kuliko nabii zote, kwa sababu kila mtu unabii huu ukitimika atashangaa. Na mimi Bwana aliniambia ya kwamba kama unabii huu utatimia, anaweza kunifanya kuwa nabii mkubwa kuliko manabii wote waliopo katika nchi ya Afrika Mashariki. Kuna mtu mmoja anaitwa Ezekiel Odero, yupo nchini Kenya. Huyu naye atapewa neema na kipawa cha kuwafungua watu. Atapewa kipawa kikubwa cha kuwafungua watu kuliko hata kipawa hichi alichonacho. Tunajua ya kwamba anaendelea kuwafungua watu, lakini pia kitu kingine atachokipewa, atapewa macho yasiyo ya kawaida. Kila mmoja ataona, atakuwa anajua, atakuwa na uwezo wa kuongea na viongozi mbalimbali na kuwakanya hadharani. Unajua manabii wengi sasa hivi wamekuwa wakiongea vitu kwa mafumbo, lakini Ezekiel Odero huyu kwa sababu Mungu amemteua, ataenda kusema vitu hadharani bila kuficha. Yaani kwamba kama Samuel Ruto, Rais Ruto amezingua, anamwambia Ruto, hapa umezingua, umefanya 1 2 3 4, wewe kaa pembeni. Museveni, hapa umezingua, umefanya 1 2 3, ili Mungu akurehemu, fanya 1 2 3, usipofanya unakufa. Anakuwa kama nabii Isaya. Hiyo neema nimeona anapewa Ezekiel Odero, Ezekiel Odero. Lakini mtu mmoja mwingine ambaye anaonekanaga anazungumza masuala ya devo devo, anazungumza mambo ya kichawi kichawi, anaitwa King Cobra. Huyu naye nimeona Mungu anaweka neema ndani yake ya kuwafanikisha watu, ya kuwafanikisha watu na kuwawezesha. Hii nimetoa kama unabii. Anaonekana kama anazungumza vitu fulani ambavyo si vya kimungu, lakini nimeona ya kwamba grupu wengi watamfuata. Anaitwa King Cobra. Huyu katika maono nimeona kama, simfahamu mimi, lakini nimeona kama ni mtu ambaye anazungumzaga sana kuhusu mafanikio, anazungumza, anauchukia sana umaskini. Ndiyo, ukisoma katika ile Hagai 2:6 anasema fedha na dhahabu vyote ni mali yangu. Kwa hiyo Mungu anachukia umaskini kama ambavyo King Cobra anachukia umaskini. Hivyo Mungu ameniambia ya kwamba anaenda kumuinua na anaweza kumfanikisha na atampa uwezo mkubwa sana wa kuwafanikisha wale ambao wote wamekuwa ni maskini. Huu ni unabii wa Bwana, sisemi mimi bali ni Bwana anasema. Kwa hiyo nadhani haya yote niliyoyasema mmeweza kuyasikia. Kuna mtu mmoja anaitwa Freeman Mbowe, yupo Tanzania. Huu nimeona Mungu anampandisha juu. Kuna Freeman Mbowe, kuna John Heche, kuna mheshimiwa anaitwa Tundu Lissu, kuna Josephat Gwajima, kuna Humphrey Polepole, kuna mtu mmoja anaitwa Job Ndugai. Hawa watu nimeona Mungu anawapa neema ya uongozi ya kipekee na ya ajabu mno. Kwa hiyo ukikaa kwenye maombi, waombee watu hawa, kwa sababu si watu wa kawaida katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unakuta kuna vitu fulani wamevifanya, Mungu bado anaendelea kuwatunza, bado Mungu anaendelea kuwasimamia. Na unaweza ukakuta kama hawasikiki hivi sasa hivi wamepotea, lakini nyota zao nilivyoziona kwenye maono zinakuja kwa kasi kubwa na hakuna mtu wa kuyazuia, kwa sababu niliyaona majina haya yakitiririka, yakisombwa na maji, na kama ambavyo unajua maji yakiamua kusomba hakuna mtu wa kuyazuia. Nikaona majina haya yanaharibu hata Ikulu ya Dar es Salaam. Yaani Ikulu ya Dar es Salaam ni kama imepata mafuriko. Kwa hiyo nikawa naona watu hawa Job Ndugai, Humphrey Polepole pamoja na Josephat Gwajima ni watu ambao hata Ikulu itashindwa kuwazuia namna ambavyo watakuwa na kipawa cha utawala. Kwa hiyo huu ndio unabii. Mungu akusaidie sana wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza.
Mungu akubariki na nikutakie wakati mwema na kubariki kwa jina la Mungu aliyeumba mbingu pamoja na nchi. Mungu akubariki sana na kuatamia katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Ngamia ya kuwasaidia yatima, kuwasaidia wajane, nini ufanye Mungu apate kukubariki? Zipo kanuni ambazo zitakuja kufunuliwa na hiyo dini ya Manovas ambayo nimeiona mwezi wa 8 itaibuka, na hiyo dini itakuwa na nguvu. Hakuna dini ambayo itakuwa na nguvu kama hiyo, na hiyo dini ndo itakuja kusambaratisha utawala wa Roman Empire. Kwa hapa Tanzania nimewaona watu wachache kama 100, lakini watu ambao nawafahamu ambao wataianzisha hiyo dini, ambao watakuwepo katika hiyo dini, wataiunga mkono, ni mtu mmoja ambaye amejizolea umaarufu sasa hivi anaitwa Chiona, na kuna mtu mmoja maarufu sana anaitwa IPM, Prophet IPM. Prophet IPM, naomba unisikilize hapo ulipo. Mungu kanionyesha maono ya kwamba inakuja dini mpya inaitwa Manovas. Hiyo dini utaiunga mkono, na hiyo dini itakuwa kwa ajili ya kuwatoa watu katika box na kukaa nje ya boksi ili waone vile vitu walivyofichwa. Ni vitu gani ambavyo wamefichwa? Namna ya kumfungua mtu aepukane na umaskini, namna ya kumfungua mtu atokane na atoe mapepo. Yaani wewe mtu unayenitazama hapa, hiyo dini ikija itakufundisha namna ambavyo unaweza kutoa mapepo, namna ambavyo watu wanaweza wakamiliki majini, namna ambavyo unaweza ukawafukuza majini wabaya, namna ambavyo unaweza ukawavuta majini ambayo yanatajirisha. Hiyo dini itakuja. Na hiyo dini kwa mara ya kwanza inaingia, watu watasema ni dini ya Freemason, ni dini ya kichawi, ni dini ya kuzimu, lakini hiyo dini itakuwa ni dini ya kweli. Hiyo dini itakuwa ni dini ambayo itawafanya manabii wote wa uongo wavuliwe nguo. Kuvuliwa nguo maana yake ni kwamba watapata aibu. Unajua kuna manabii wengi sasa hivi, kwa namna ambavyo tunaelekea, kuna manabii wengi sana ambao hawana kazi ya kufanya zaidi ya kutegemea sadaka za waumini. Wenyewe injili wanahubiri ili wapate fedha, na wanaaminisha watu kwamba watu inatakiwa wamuonge Mungu ili Mungu awape vile vitu wanavyovitaka. Kwa mfano, nabii anakwambia leta fedha ili pepo lako liweze kutoka, leta fedha ili utokane na umaskini, leta fedha ili magonjwa yako yapate kupona, leta fedha ili laana iweze kutoka. Huo ni uongo. Kwa hiyo dini ya Manovas itapokuja, hayo yote yatakuwa bayana ya kwamba kuna watu ambao wametumia dini kama kitega uchumi, lakini Mungu sasa hivi anaenda kuvunja, anaenda kuharibu kila mpango wa nabii wa uongo ambaye alisimama kwa ajili ya kujinufaisha, kwa ajili ya watu kuwadanganya na kuwapoteza hata wale wateule ambao walikuwa ni wa Mungu. Sasa wewe ambaye unajifanya mfia dini, usije ukapinga hili neno, kwa sababu wewe unayejifanya mfia dini, wewe na wewe unaweza ukaingia kwenye huu mkumbo wa Mungu kukuadhibu, wa Mungu kukujeruhi, ya Mungu kukufedhehesha na kufedheheka. Kwa hiyo naomba unisikilize ya kwamba wewe unayejifanya mfia dini, tangaza Injili, tangaza kweli. Mungu kuna kitu anaenda kukifanya kizuri kwa ajili ya taifa hili. Anaenda kuibua dini inaitwa Manovas. Hiyo dini itakuwa ni komesha. Hiyo.